Hapo ukanielewa. Ila nimekosea sana kiukweli. Kifupi nimekosea sana. Na siwezi kutetea mambo mengi hapa hatuelewani. Ila tu naomba ushike hili moja ambalo nimekukosea wewe pamoja na familia yako, naomba unisamehe.
Ulinitukana, ulinidhalilisha, ulinitongoza na dadangu.
Hamna. Sawa, mimi ni binadamu. Na binadamu Mungu katuumba akasema hakuna aliyokamilika hapa chini ya jua. Mkamilifu ni yeye peke yake. Kwa hiyo mimi ni kosa moja tu lile la kulewa afu siku ile ukizingatia kwa ni sikukuu. Sawa? Naomba tu nisamehe kosa moja tu, wewe jiulize kutoka nizaliwe mpaka sasa hivi ni miaka 20 na ngapi. Sawa? Sijawahi kunywa. Yaani siku ile tu kama bahati mbaya tu rafiki zangu amenipeleka kina Amiri wale. Bahati mbaya tu mama, unisamehe. Sitorudia tena.
Upendo wako sio wa kweli kwangu. Haiwezekani unitongoze dada yangu. Uje kwetu unitukane na unidhalilishe.
Yaani hayo yote unaongea wewe sawa. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa sijui, mdogo wangu ndo kaniambia. Yaani mimi mwenyewe hapa nilikuwa sijui, nikajua kama ndo nimekosa hivyo basi nilikuwa naomba msamaha. Ndio maana nimekuja. Ningekuwa sikupendi nisingekuja. Sawa. Ila pamoja na aibu yote niliyoifanya, ila nimekukumbuka, nimekumbuka kuwa kuna mpenzi wangu kule nimekosea, ndio maana nimerudi. Naomba unisamehe ile pombe tu. Ile pombe sio chai. Eh? Na hebu nitazame vizuri, hebu kumbuka mambo tulikuwa tunayafanya. Kweli tukuja kuachana kisa pombe? Ningekuwa labda mzima ningefanya pombe. Rudisha moyo nyuma basi. Eh?
Naweza nikakusamehe ikajirudia tena.
Kweli ikijirudia tena hapo kweli usinisamehe. Yaani hapo utajua kabisa nilikuwa nafanya makusudi. Ila mimi nakuahidi haiwezi kujirudia wala haiwezi kujirudia kabisa. Na hapa mimi ninachokuambia sasa kuahidi. Ukinisamehe ikipita mwezi huu tunafunga ndoa kabisa. Sawa, naomba unisamehe mama yangu.
Sani,